Kwamba gavana wa Kitui Charity Ngilu amemuonya naibu rais William Ruto akimtaka kukoma kumkejeli kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Hii ni kutokana na kauli aliyoitoa Ruto alipokuwa Ukambani, ambapo alimtania Kalonzo kwa kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa muda mrefu bila mafanikio. Kwengineko, mbunge wa Navakholo pia amemsuta Ruto kwa kusema kuwa kuna njama ya serikali kuiba kura. Shadrack Kareria ana taarifa hiyo.
Gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu amemuonya naibu wa rais William Ruto kutokana na matamshi aliyoyatoa hivi majuzi alipokuwa katika eneo la Ukambani akimtania kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Ngilu akisema kuwa matamshi hayo ya Ruto yanamkosea Kalonzo heshima katika ngome yake.
Juzi alitembea huku kwetu Ukambani, na hiyo nataka kumpatia onyo kali sana, kwa sababu tuliona akimtusi na akitukana na akisema mambo ya upuzi kwa mheshimiwa ambao kiongozi tunamheshimu sana Ukambani, anaitwa Kalonzo Musyoka. Nataka ajue akija hapa Ukambani asione kama ni kwengine anatangatanga. Sisi Wakamba ni watu wa heshima sana na tunamheshimu sana kiongozi wetu.
Ruto alimtania Kalonzo kwa kumuunga kinara wa chama cha ODM Raila Odinga mkono kwa muda mrefu bila mafanikio.
Nilisukuma yeye mpaka akakuwa prime minister, lakini wakati niligundua huyu mtu hapendi Mungu, nikawachana na yeye, nikawachia Kalonzo. Kalonzo naye amemsukuma mpaka mnaona nywele siku hizi ya Kalonzo imeisha, akisukuma hiyo mtu. Sasa mara ya mwisho nilisikia hata Kalonzo naye amechoka. Kalonzo amesema nitaonekana mjinga zaidi nikiendelea kusukuma hii mtu. Sasa hiyo mtu hasukumiki. So.
Huku Ngilu akimsuta Ruto kwa kuwakejeli viongozi wa maeneo anayozuru.
Alitembea pia Meru, akaleta hiyo matusi yake ya kutangatanga huko Meru. Wameru wakamwambia aache matusi kwa sababu yeye hana kitu anaweza kuonyesha Kenya. Wakenya, hii ndio kazi nimefanya miaka yangu nikiwa kiongozi.
Kauli hii ya Ruto imeendelea kutumika na wapinzani wake kumponda kisiasa.
Ile ishara ya kuonyesha kwamba watu wa Tangatanga wameishiwa na ideas ni kiongozi wao William Ruto. Juzi wakati ameona sasa hana mpango ingine, akaanza kuangalia nywele ya wanaume. Anaangalia nywele ya wanaume. Ati anasema Kalonzo Musyoka ameishiwa na nywele. Sasa mwanaume aina gani anashughulika na nywele ya mwanaume mwenzake?
Haya yanajiri huku kinara walio wengi bungeni Emmanuel Wangwe akiyakashifu matamshi yaliyotolewa na Ruto kuwa kuna njama ya serikali kuiba kura.
Wanashinda wakiambia watu kwamba kura itakapoisha kuna wale watakataa. Ukiona mwanasiasa anasimama kwa podium anasema kuna watu wanapanga siasa wakatae kura, huyo ndiye anayepanga kukataa matokeo ya hiyo kura. Kwa hivyo tumwambie kama unapanga hiyo, Kenya ni kubwa kuliko wewe. Sisi tunaenda kupiga kura ya amani, na naomba watu wetu wa Kenya wapige kura kwa amani na Kenya isonge mbele.
Shadrack Kareria, Look Up TV.